Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu siku hii ya Pentekoste, siku ambaye Roho Mtakatifu alishuka kwa wale wanafunzi. Baba mwema, tunaomba siku hii utujaze na Roho yako Mtakatifu tunaponena neno lako, tunapoendelea na ibada yetu, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Kuna kitu ambacho kinaitwanga kisiki. Kisiki ni miti ambaye imekatwa na imekaa pale. Wakati mwingi kisiki, sijui inaitwaje kwa Kipokot. Msiki. Kisiki haina matumaini. Kisiki imekwisha. Na hata ukiangalia kisiki, unaangalia hakuna kazi, hata saa zingine makaa haiwezi choma. Leo nataka kuongea siku ya Pentekoste kuhusu kisiki. Na nataka niwaambie kuna watu wengi ama maisha mingi imekuwa kama kisiki. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Onesimo. Onesimo anapatikana kwa kitabu cha Filemoni. Onesimo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mfanyakazi wa Filemoni. Yeye alikuwa kama kisiki. Kwa nini? Onesimo alimwibia bwana yake, na baada ya kumwibia bwana yake akatoroka. Jina Onesimo inamaanisha mtu bure. Yeye alikuwa hafai, ni kama kisiki, hakuona mbele wala nyuma. Na kwa Onesimo hakukuwa na matumaini, lakini alipotoroka kutoka kwa bwana wake akaenda Rumi. Wanasema all road leads to Rome. Yaani kitambo ungeenda popote ungemalizia Rumi. Na wakati mwingi watu ambaye ni kama kisiki wanaenda kila pahali. Akashikwa Rumi, akafungwa pamoja na Paulo. Angalia yeye, Mungu akataka kugeuza kisiki awe na uhai. Alipokaa na Paulo akapokea Injili. Yule ambaye aliitwa mtumwa akawekwa huru. Yule ambaye aliitwa bure akawa wa faida. Je, kisiki kinaweza kuishi tena? Hiyo ndio swali ambaye nauliza leo katika siku ya Pentekoste. Kama wewe ni Mwanglikana, nataka nikwambie siku ya leo ni siku ya maana sana. Kwa sababu gani? Leo ndio Roho Mtakatifu alishuka. Leo ndio kanisa la Bwana lilianzishwa. Kanisa pale ambapo Petro, na niwaambie wanafunzi pia walikuwa wamekaa kama kisiki, kwa sababu Petro baada ya Yesu kufufuka akasema, wacha nirudi kwenda kuvua samaki. Akavua usiku mzima, hakupata chochote. Yaani kwa kisiki hakuna chochote. Ukienda kando na mapenzi ya Mungu, wakati mwingi haupati chochote. Lakini Yesu Kristo akawajia. Nashukuru Yesu Kristo anatujia wakati wowote, hata kwa maisha. Kama tumefikia pahali ambapo tumekaa kama kisiki, Yesu anakuja na akaambia Petro na wanafunzi, mumepata nini? Wakasema hatujapata chochote. Akawaambia weka nyavu upande huu, na akapata samaki, na hata akachunga net haikufunjika. Na mwishowe akamwambia Petro, unanipenda? Akasema ndio, nakupenda Bwana. Akasema lisha kondoo wangu. Na akaambia endeni muongoje Galilaya mpaka vile Roho Mtakatifu akakuja. Petro ambaye alikuwa kisiki, amekana Yesu mara tatu, amerudi kuvua samaki. Wakati Roho Mtakatifu alishuka, Petro akaenda mbele ya watu bila kujificha, akahubiri Injili na watu 3,000 wakaokoka.
Leo ndio siku ambaye kanisa lilianza. Leo ndio siku Roho Mtakatifu alishuka. Leo ndio siku kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kisiki inaweza kupata uhai. Naye niseme ya kwamba mtu mwingine aliitwa Gideon. Gideon alikuwa muoga. Yeye alitoroka akajificha wakati wa Midiani walipowavamia. Yeye jina yake alikuwa anaitwa Sherbal, jina ya Baal, watu waliokuwa wamepotea. Yeye hakuwa na chochote, na tena alikuwa amejificha kwa Wamidiani, lakini kwa kisiki Mungu anaweza fanya uhai itokee. Akamwambia, wewe Gideon, ninakuita upigane na Wamidiani. Akasema, jamii yangu ndio ndogo na familia yangu ndio ndogo na mimi ni mdogo kwa wote, haijalishi, wewe ndio ninakutuma. Kutokea askari 10,000 mpaka 300. Hata huyu kisiki Gideon akawa shujaa wa imani. Hata mimi ambaye nasimama mbele yenu nikihubiri, kuna wakati nilikuwa kisiki. Kwa sababu gani? Nilikuwa nimepotea katika dhambi, nikaacha njia, nikapanga kuchoma shule, nikavuta bangi na sigara. Hata baba alikuwa akiomba nisiende university wakati wa strike, saa zingine ningeuawa kwa strike. Mimi ambaye sikuwa na mbele wala nyuma, Mungu akaniokoa kwa Roho Mtakatifu nikapata uhai, na baadaye nikafanywa kuwa mtumishi wa Bwana. Leo nataka niangalie somo ambayo inapatikana katika kitabu cha Isaya 11. Hiyo ndiyo somo letu la leo. Pale kulikuwa na kisiki. Mnasema misik hapa? Unajua ukisema mashaki, si mashaki, misik. Misik ni mashak ni kitu imeisha pia, lakini hii ni misik, yani kisina. Na kwa hiyo kisina hakukuwa na matumaini. Na ndani ya hiyo kisima kukatokea chipukizi. Chipukizi wanasema katika kisina cha Jese kukatokea shina ya Daudi, na yeye akatokea na akazaa matunda, na Roho Mtakatifu akawa juu yake, na kukawa na uongozi ulio bora. Leo nataka kuhubiri kuhusu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kisiki kilichokufa kitakuwa hai tena. Wakati mwingi tunaweza pitia hali ambayo tunaona imekufa, hakuna matumaini katika jamii, katika kazi, popote ambapo tuko tunaona inakaa kama kisiki, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu kisiki kinaweza kuwa hai. Jambo la kwanza, kisiki kilichokufa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kinageuka na kuwa hai. Pali palipokuwa pamesahaulika. Daudi aliandika hii 11:10, akaandika kuhusu utawala wa Asiria ambao ulionekana kama miti mkubwa, lakini mwishowe akasema itakatwa na kuangamizwa. Pili, akaongea kuhusu ufalme wa Daudi. Kutafika pahali Isaya anasema ufalme wa Daudi utakuwa kama kisiki. Wafalme wote baada ya Zedekiah 586 BC hakujawahi kuwa na mfalme wa Daudi tena. Lakini anasema ingawa kisiki hiko kilikuwa kimekufa, lakini kwa Roho Mtakatifu kukatokea chipukizi. Jina lake ni Yesu Kristo. Pale ambapo palikuwa pamekufa, chipukizi ikatokea. Nataka nikuambie, pali palipo chukuliwa pamekwisha, jina la Jese kikachipuka tena. Wakati mwingi unapitia mambo ambaye inaonekana imekwisha, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu itachipuka tena. Leo ninaomba ya kwamba pahali ambapo ulikuwa umeona ni pakavu, pahali ambapo uliona hakuna tena matumaini, inaweza kuchipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Ninaomba Mungu akusaidie ujue ya kwamba inaweza kuchipuka tena. Pahali ambapo ulikuwa umekufa moyo, ukasema hapa hakuna matumaini. Saa zingine ni kwa jamii yako, saa zingine ni kwa kazi, hata saa zingine ni kwa biashara yako. Inaweza kuchipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pale ambapo palikuwa pakavu panaweza kuzaa matunda tena. Hapo penye palikuwa pameonekana pakavu, kwa hiyo kisina, matunda ikapatikana. Ninaomba Roho Mtakatifu atujie, na baada ya kutujia, pale ambapo ni pakavu, matunda ipatikane. Ninaomba Mungu atusaidie. Wakati mwingi watu wanakosa kujua ya kwamba pali palikuwa pakavu panaweza kuwa na maisha tena. Wanasema kuna mama moja ambaye kwake ilionekana ni kisiki, lakini yeye alikuwa Mkristo. Mume wake alikuwa mlevi na alikuwa anamsumbua sana. Lakini hata pahali ambapo pamechipuka, pamekauka, Mungu anaweza lete uhai tena. Nataka nikuambie, siku moja mume wake alikuwa anamkimbiza tu akija. Yeye alipoona ni on your marks anaanza kukimbia. Akakimbia huyo mama, lakini akaona shimo, akaenda kando na akaambia bwana yake, ingawa unanikimbiza, jua hapa iko shimo. Bwana yake akasema, mimi najua mama ni mwongo, hata watu wa kanisa ni waongo, mimi siogopi, mimi nitakufuata. Na alikuwa na panga. Alipofika kwa mbali akaona ni kama kweli huyu mama, mimi nataka kuua yeye na ananihisi ni kama shimo, akapunguza mbio kidogo. Alipofika hapo akaona ni shimo, na kuangalia ndani akaona ni chupa, na akaangalia kama angeanguka na ulevi wake hangepona. Akaambia mke wangu, hautakimbia tena, mimi nimeguswa na Bwana, na hata kutoka kwa hii ulevi wangu kutakuwa na uhai. Mimi nitaacha ulevi na nitaokolewa. Hata huyo mzee akasema kutokea kisiki kunaweza kuwa na uhai. Wakati mwingi watu wengi wamevunjika moyo, hali yao wameona ni kama kisiki, lakini Roho Mtakatifu akishuka analete uhai katika jina la Yesu Kristo. Na niwaambie, mimi nilikuwa nimeona hakuna matumaini ya kuacha kuvuta sigara. Kuacha kuvuta sigara ni ngumu. Tulikuwa tunavuta ingine inaitwa SM. Tulikuwa tunasema sina mapenzi. Nilikuwa navuta 6 kwa siku. Headmaster alipotushika alitupiga viboko 6 kavu. 8-0. Lakini ingawa mwili imeumia, lakini ukisikia harufu ya hiyo kitu mdomo inaanza tapa. Tapa. Nataka kuvuta kwa sababu mdomo inacheza cheza. Wale wamevuta sigara wanajua tu, ukisikia tu mdomo inaanza yenyewe kujitayarisha, mate inadondoka kidogo, yani nataka kuvuruta kidogo. Sasa nikapigwa kiboko, haikuwezekana. Na hata ilionekana haiwezekani, lakini wakati Roho Mtakatifu alishuka, hata pahali palikuwa pamekaushwa na sigara, uhai inaweza patikana, na nikaacha kuvuta sigara. Ni zaidi ya miaka 20, 30. Zaidi ya miaka 30. Nilianza nikiwa na miaka 12 nikiwa secondary.
Zaidi ya miaka 30 nimeacha kuvuta sigara, kwa sababu hata kwa kisiki uhai inapatikana. Nataka nikwambie mpendwa, usikufe moyo, usivunjike moyo, kuna uhai. Nataka kusema vijana wengi siku hizi wanavunjika moyo kwa kitu kidogo, wanakunywa sumu, kwa sababu watu wanavunjika moyo. Umeangalia wamama wengi siku hizi kwa kitu kidogo anavunjika moyo, anabeba masufuria na vikombe na masahani na vitu yake yote anataka kwenda. Lakini kama Mungu alipanga utabakia kwa hiyo familia, utarudi. Hata ukiendea upande hii utarudia upande hii mpaka penye Mungu alitaka ukue. Ninaomba Mungu atusaidie, hata kisiki inaweza kuwa hai. Bwana asifiwe. Jambo la pili, katika kisiki Roho Mtakatifu akishuka atatupatia uongozi mpya. Ambaye alichipuka ni shina ya Jese, jina lake ni Yesu Kristo. Baada ya Roho Mtakatifu kutujia, baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yetu, ninakuambia kwamba kutakuwa na uongozi mpya. Hatutaongozwa tena na hasira na chuki, hatutaongozwa na mambo ya dunia hii, tutaongozwa na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Napenda Waanglikana wanaimba Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando. Wakati Roho anakuja kwa kisiki, analeta uongozi mpya, na Yesu Kristo ndiye anatuongoza. Nataka kusema ya kwamba wakati Roho Mtakatifu anatuongoza, Yesu Kristo yuko mbele yetu. Kitu cha pili, anatupa ufahamu. Siku moja nilikuwa kwa kanisa Kiminini, nilikuwa tu nahubiri. Mkristo mmoja akakuja akaniambia, mchungaji, tangaza, mama mshiriki wetu amekufa. Nikamwambia, mbona sijasikia hii maneno? Akasema, hapana, wewe unachelewesha, utakuwa behind the news. Tangaza amekufa. Na unajua huyo mama alikuwa late kama, alikuwa anakujanga saa 6:30. Saa zingine alikuwa anatupata tunasalamiana pale nje, lakini hakosi kuja. Akaniambia tangaza la we, yani. Lakini Mungu siku hiyo akanipa ufahamu. Nikasema acha tungojee hii. Na hata Mungu akanisaidia nikasahau sikutangaza. Naona huyo Mkristo ameniangalia, padri amekunja uso. Huyu padri mbona hatangazi? Angetangaza hii maneno la wewe. Wacha tutoke nje. Sasa zile tunasalamiana, huyo mama akatokea. Nikasema kama ningetangaza ameenda yum na kumbe yuko hapa, ni Wakristo wote wangetoroka. Baadaye nikasikia ni ya kwamba ilikuwa ni mama mwenzake wanafanya kazi pahali pamoja ndio amekufa. Wakati mwingine Roho Mtakatifu akikuongoza anakupa ufahamu. Mambo mengine unapeleka polepole. Kwa wakati wa Mungu, Mungu atajibu. Bwana asifiwe. Mungu kwa wakati wake anajibu. Saa zingine unaweza fikiri ingefanyika saa hii. Yenye Wapokoto wanasema yes, saa hii. Lakini Tororo anasema kanya. Kanya. Kanyakite. Saa zingine Roho Mtakatifu anatupa ufahamu ya kuona ya kwamba mambo haya. Hebu angalia kama saa hii tungekuwa tuking'ang'ana huko, tungekuwa tukifanya nini? Unaangalia imekaa kafu. Lakini penye Roho Mtakatifu anakuongoza, sema kaa kwa darasa. Hapo ndio unaona kuna uhai. Kila kitu inakuja upande hii, kwa sababu ni vizuri kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na hata saa zingine ni rahisi kuongozwa na Sirmoi, lakini Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akuongoze.
Na Roho Mtakatifu akituongoza atatuelekeza na mwishowe tutafanikiwa. Wakati Roho Mtakatifu anashuka kwa kisiki kama wakati huu, anatupa ufahamu. Kitu cha pili, yeye anatupa usawa. Tunaongozwa na usawa. Wakati Roho Mtakatifu anatuongoza, watu wote ni sawa, mwenye yu juu na chini. Ukienda pastro unatembelea watu wote, haijalishi yeye ni nani. Siku moja kwa kanisa moja kule, ninajua mzee mmoja alisimama na akabeba mkono kwa kanisa. Huyo mzee unajua alikuwa akiongea maneno ya kushtua watu. Sasa watu walikuwa wanashangaa, meja kumwanera atasema nini? Akasimama, mimi sikuwa mchungaji kwa hiyo parokia, akasema mchungaji, na mchungaji alikuwa hapo, umekataa kuja kwangu kwa sababu sina sofa set. Na ilikuwa ukweli mtupu, hata hakuna mtu angepinga. Ikabidi mchungaji apange kwenda kwake Wednesday. Ninaomba Mungu atusaidie, ongoza watu kwa usawa kila pahali, watu wote kupiga tororo, kila mtu ni mtu wa Mungu. Saa zingine tu kama atakufukuza, lakini wakikuita na wakukaribishe kwa jua, ni watu wa Mungu. Wewe unakaa chini kwa jua, unakunywa chai na unaomba na unaenda. Wakikuita popote, bora umeitwa, itika, kwa sababu Mungu ametuita tuhudumie watu wake. Mungu atusaidie tuweze kujua ya kwamba Mungu anatuongoza kwa usawa wakati Roho anashuka. Jambo la tatu, wakati Roho Mtakatifu anashuka, kisiki kinabadilika na kinaleta uhusiano. Kisiki inabadilika na inaleta uhusiano mzuri. Unajua injili hauwezi zuia, hata huko inafika kila mahali. Injili ya Kristo itafika popote, milimani na mabondeni, na injili inachoma, inabomoa kila kisiki na miamba, na inaondoa uadui na inaleta umoja. Biblia inasema mtoto atacheza na nyoka, simba atakaa na ndama. Tunaomba Roho Mtakatifu ashuke, kisiki ya kupigania nusion, kisiki ya kupigania mali ya kanisa itaondoka na watu watakuwa na umoja katika jina la Yesu Kristo. Na sisi hatutapigana kwa nguvu na uwezo wetu, ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwenye Roho Mtakatifu kuna uponyaji, kwenye Roho Mtakatifu kuna maisha mapya. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa. Wakati Roho Mtakatifu anashuka kwa kisiki, kuna ufahamu wa neno la Mungu. Biblia inasema kama vile maji yanavyojaza bahari, elimu yake itajulikana na watu wote. Mtu mwenye ana elimu ya Bwana, yeye ana vitu vitatu. Kitu cha kwanza, ukiwa na elimu ya Bwana, wewe unatubu. Mungu atusaidie kwa elimu ya Bwana tuweze kutubu. Elimu ya Bwana inakufanya unanyenyekea na kutubu na kuona dhambi zako. Si dhambi peke yako, unaona unyonge wako na unanyenyekea. Mungu atusaidie. Wakati Roho anashuka, ufahamu ambaye anatupa ni ufahamu wa kunyenyekea. Leo naomba Mungu atusaidie wakati ambaye Roho ameshuka, tunyenyekee na kubali ya kwamba mimi ni mtenda dhambi, nahitaji kusamehewa dhambi zangu. Kitu cha pili, Roho Mtakatifu akishuka hautubu peke yake. Kitu cha pili, unatengeneza. Unatengeneza na wale ambao umekosana nao, unatengeneza na wao. Roho Mtakatifu akishuka, tunatengeneza katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu akishuka, sisi tunajitolea kwa kazi ya Mungu bila kushurutishwa wala kulazimishwa. Roho Mtakatifu anafanya watu wanajitolea Kwa upendo. Na siku ya leo tuna shukrani. Naomba Roho Mtakatifu ashuke tuweze kujitolea. Kazi ya Mungu iendelee, Injili ihubiriwe. Injili haitazuiwa na mwanadamu, itaenda mbali na itafikia kila mtu kwa parokia hii, kwa sababu Roho ameshuka. Wakati mwingi watu wanatafuta miujiza ishuke, wakati mwingine watu wanatafuta pesa ishuke, lakini mimi naomba Roho Mtakatifu ashuke leo, atupe uponyaji, atupe amani na aweze kutenda kazi yake. Mungu wa amani awabariki. Na leo kama una sehemu ambayo unaona ni kisiki kwa maisha yako, Roho Mtakatifu ashuke, uhai ipatikane. Roho Mtakatifu ashuke, tuongozwe na ufahamu, tuongozwe na unyenyekevu. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu ashuke na aondoe uadui na alete umoja. Jambo la mwisho, Roho Mtakatifu ashuke atupe ufahamu ya kutubu, kutengeneza na kujitolea kwa kazi ya Mungu. Nataka niombe pamoja nawe. Kama kuna sehemu umeona kama kisiki, nataka niombe pamoja nawe ili uhai ichipuke katika jina la Yesu Kristo. Uzuri kila mmoja wetu anajijua penye huko, unaweza simama kwa imani ni kuweke mbele za Bwana ya kwamba uhai, ushindi, uponyaji ipatikane, na Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, wewe ambaye ulimtuma mwanao na baadaye ukatuma Roho wako Mtakatifu, leo ikiwa ni siku ya Pentakoste, Roho Mtakatifu akashuka miongoni mwetu. Tunaomba utupe uhai Bwana Mungu, tunaomba kwa neema yako utupe uhai pale ambapo palikuwa pakavu, utujaze. Pale ambapo tulikuwa tumepungukiwa, utupe uhai, utupe msamaha, utupe uokovu, utupe nguvu zako. Baba Mwenyezi, utusaidie tuongozwe na ufahamu, tuongozwe na kunyenyekea na kuhudumia watu wote. Penye kuna kisiki cha uhasama na ugomvi katika uaskofu wetu na parokia, panda amani, twakataa nguvu za muovu, tamaa ya pesa na mali ya kanisa twaikataa katika jina la Yesu Kristo. Baba mwema, tunaomba amani yako itawale na nguvu za giza zipate kushindwa, na wewe mwenyewe tawala na kutamalaki. Utupe ufahamu ya kutubu, utupe ufahamu ya kutengeneza, na utupe ufahamu wa kujitolea kwa moyo. Utubariki Bwana Mungu na nena pamoja nasi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.